Mpata Dainesi hapa. Yaani hapa Dainesi atanitafutia ule msichana wake, ule msichana hata sijamuona. Siku mbili hizi nimemtafuta mtaa mzima sijamuona. Sio itakaenda wapi. Ngoja nimtafute Dainesi. Dainesi kule ndo anapajua. Ataniambia yule kaenda kwa sababu ni rafiki yake. Halo. Ujambo? Marahaba. Za huko? Nzuri. Salama. Nimekumisi ndio maana nikakupigia mwanangu, ndugu wangu. Sasa mimi nina shida. Shida yangu kubwa na ninayoitaka mimi, shida yangu kubwa. Hivi yule msichana ulimuona wapi yule? Bwana yule mimi nampenda yule mwenye nakshi nakshi ananishengesha shengesha. Yule ulimuona wapi? Anaitwa Sabrina, mtoto mmoja hivi mrefu mrefu hivi ana kishepu shepu chake. Hai, kaenda wapi? Kasafiri. Sasa una uwezo hata baadaye baadaye kidogo ukaja kwangu. Haya basi, maliza hizo kazi. Ukishamaliza kazi mimi naomba uje. Sawa eh? Haya, asante mpenzi. Haya mpenzi, baadaye kidogo. Nakupenda udugu wangu eh? Asante. Kwema, hamna shida lolote. Kwema, wewe ukija baadaye nitakuhadisia. Haya, poa.
Nakuja, nakuja. Karibu shoga yangu.
Asante.
Kuja nyumbani shoga yangu. Mimi nilikuwa nachana nywele hapa nije huko kwa nikufuate.
Mimi unaona chelewa.
Karibu shoga yangu, karibu kwanza. Kai, maana utaanza kuongea mambo na kujua.
Yaani shoga yangu nimeona unachelewa.
Haya, karibia sasa.
Hapa uko ndani tena mimi joto.
Nikupe nini kwanza kabla hujakaa hujatuliza moyo, nikupe nini?
Mimi sitaki chochote. Nakutaka wewe tukaa hapa.
Maka shoga yangu.
Otati.
Za huko.
Salama.
Umependeza shoga yangu.
Asante. Kupendeza kawaida yangu. Unajua mama ushengesha.
Nakujua tena. Ah, kungwi. Karibu shoga yangu.
Asante ndugu wangu. Ile simu ndo kupigia. Nimeona nimekupigia simu shoga yangu. Masaa yanaenda. Mimi nina kitu kimenikaba kwa koo.
Kwanza hapo hapo. Kwani mkoa una shida gani? Maana kwenye simu sikukuelewa. Nilikuwa na mimi juu juu napika, nini si unaelewa?
Hey.
Sikujua.
Hai, ndugu yangu, nimeletewa mkwe, nimeletewa kizaazaa.
Haya sasa.
Mkwe mbele hajulikani, mkwe nyuma hajulikani, mkwe yuko kama ndoo ndogo, mkwe yuko kama kiroba, au nikwambie dumu. Simuelewi.
Kamtoa wapi?
Wewe niko nahangaika niko. Hey.
Hatari.
Sio kamtoa wapi? Sijui kijiji gani huko.
Kuokota okota. Watoto nao jamani.
Sasa mimi nilichokupigia simu, ile habari nilokuambia. Mimi shida yangu yule msichana anaitwa Sabrina. Toto yule mimi ananikosha.
Eh?
Nilimwambia niko muda mrefu, toto ndo huyu hataki. Hataki. Kaenda kunizolea balaa huko, kaenda kunizolea takataka, kaniletea ndani kwangu.
Kaita nyumbani.
Atafurahi. Nilimwambia titi for tat. Tunajua zangu.
Nakujua.
Sijamficha. Nikamwambia niko mwanamke wako nitamtesa peupe.
Mama, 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 mama.
Ya nini nimfiche, mimi namuogopa nini?
Uwezi hapo mtoto umemzaa mwenyewe.
Ha, nikamwambia namtesa na anafurahi. Sasa mimi shida yangu ule msichana.
Yule ataondoka. Yule umempata shoga yangu. Yule sema sasa kwa sasa hivi hapa hayupo.
Kaenda wapi jamani, mle mtoto na yeye naye.
Hapa hayupo, kasafiri kidogo. Labda kufanya kumpigia simu. Mkutane sasa muongee.
Namba yake unayo?
Sema kinayo.
Basi imeisha hiyo. Imeisha kama namba yake unayo?
Na ninayo.
Mpigie, mimi niko lazi kumlipa hata hela.
Mimi.
Mie.
Nifanyie shengesha hapa. Mpaka aone karaa aondoke. Sabrina hapa ina mwanangu.
Ehe. Sasa hapa shoga hata simu mwenyewe haina salio.
Aisi usiofu. Mimi nitafanya mchakato, tutaweka vocha, tutampigia
Kabisa.
Au ngoja. Mimi simu yangu nilokuja nayo ngoja niangalie nahisi na salio.
Una salio eh? Maana namba yake ile mimi naijua.
Nahisi na salio. Nitajie namba.
Namba 07.
Ngoja.
Mm.
07.
68. 26. 06. 41.
Imeisha.
Ndio namba yake.
Imeisha. Sasa ngoja nikupe hapo uongee naye.
Inaita au bado?
Inaita. Mwambie aje huku tayari kwa gharama yoyote, mwambie aje. Shida hiyo.
Eh, halo. Za huko. Nzuri ndugu yangu, za kupotea. Ah, hata kama mambo mengi unanisahau mpaka mimi ndugu yako. Bana we, sijakupigia kwa haya. Sasa sikia. Hapa kuna mchongo umetokea. Ehe. Fanya ufanyavyo kuliko njoo. Wewe uje kwa ehe. Achana naye huyo hana maana, huko kuna dila hela. Ehe, wewe uje, mimi nakusubiri. Siwezi kuambia kwenye simu mpaka uje. Hamna shida. We njoo, hela kitu kidogo. Ah. Sawa, hamna shida. Fanya hivyo uje. Haya. Huyo anakuja huyo. Hana shida. Akija mtu
Muda wote tena yote.
Na wewe ukasema
Bia hizi ndugu wangu. Hizi.
Tatu.
Unanidai bia hizi.
Tatu shoga yangu. Na yule akija tunamchukua na mtoto kwa moja kwa moja namleta.
Na namuita Niko namwambia kaa hapa.
Ehe.
Namwambia geuka. Ona chombo hiki. Ona chombo.
Yule mwenye kimwana atampenda.
Ona mtoto. Sasa.
Kimwana atampenda.
Naenda kuleta mtu kutwa hii milemba muda wote. Anaumwa kichwa.
Milemba za maiti.
Anatibua.
Za mazile mtoto mdogo.
Shoga, yule msichana. Asubuhi mama. Amke haraka.
Wewe ndio ufanye usafi.
Nifanyie usafi. Nifanyie nini? Nipikie chai likiamka mama. Kamo. Anantibua anayo kamo yake.
Sasa wewe ndio umeolewa, yeye ndio kaolewa.
Afu niko namwambia eti alivyonitibua jana, namwambia tena anambia sasa mama hata tungesalimiana, tungesalimiana, sijui nini na yule mkwe wako. Nikamwambia koma, mwanamke anakupelekesha, koma. Sasa namtaka huyo aje, tutamuonyesha kazi.
Anakuja shoga yangu. Huyu anakuja.
Tamuonyesha kazi.
Akija namleta.
Asante. Mimi ndo maana nakupenda udugu wangu. Mbona haje huku?
Bora uje, ulionekana nachelewa.
Akachelewa. Nimetoka kwangu hai hai, nikasema ninakuja kwake. Na white nimefika hapa ngwa. Na roho yangu hapa saizi naondoka roho yangu bado.
Eh, uhakika unao.
Udugu wangu mimi naondoka, sio mkaaji.
Eh.
Naenda huko nyumbani kaangalia la kufanya, ile zebwele alijui lolote. Naomba niende. Asante.
Huyo mamko, huyo mkwe aje umeolewa.